Polisi wanaarifu kichwa kilichopatikana kwenye bwawa huko Kiambaa, kaunti ya Kiambu, huenda ni kichwa cha msichana aliyeuawa eneo la TRM Drive mtaani Kasarani hapa jijini Nairobi. Kichwa hicho kilikuwa kimefungwa kwenye mkoba uliofungwa pamoja na jiwe.
Kichwa ya binadamu that has been found within Eaton Dam, which is within Kimunga village, Kimunga sub location, Kiambaa location.
Yes. Yes.
And it was wrapped with the purple blouse
Mhm.
and ikawekwa kwa carrier bag, green in color,
Yeah. Yes.
and then there was a stone in it.
Mhm.
So it has been retrieved.
Kilipotolewa kwenye bwawa ikatambuliwa kilikuwa ni cha msichana, na ndio maana polisi wanaamini ni cha mwenda zake Rita Waeni Muendo, msichana wa umri wa miaka 20 aliyechinjwa kwenye chumba hiki cha Airbnb. Polisi wanaamini baada ya mshukiwa kumchinja msichana huyo akitumia msumeno, alielekea maeneo hayo na kukitupa kichwa chake kwenye bwawa hilo.
Retrieved the head of a human head of a suspected female, and this is informed because of alikuwa na earring
Yes. Mhm.
na kichwa na nywele zake ni inaonyesha ni msichana, ni female.
Inadaiwa vilevile simu ya mwenda zake imetambuliwa maeneo hayo na ingali inafanyiwa uchunguzi.
Tunarudi na gani, Adam?
Rita Waeni alikutana na mshukiwa tarehe 13 Januari baada ya kukutana mtandaoni. Mshukiwa alimhadaa hadi katika chumba hiki na kumuua kwa kukata mwili wake vipande vipande. Mshukiwa angali anatafutwa huku mazishi ya Rita Waeni yakiendelea kupangwa. Franklin Wala, K24 Wikendi.